Global Exclusive.
Umeeleza namna ambavyo umepata mateso na umeeleza hapa kwetu. Mimi nitahitaji hicho kivuli cha hiyo kopi ya huyo afisa TRA. Naomba uniletee viambatishi vya mzigo wako. Kamishna TRA yuko hapa. Ishu ya awali ni ile ambayo jeshi la polisi lilijiridhisha kwamba nyaraka zipo, lakini bado mzigo ukachukua kwa polisi. Huyu mzigo arudishiwe baada ya kuwa mmejiridhisha na nyie kwamba nyaraka zile ziko safi. Naomba hii taarifa za huyo afisa wa TRA ambaye amechukua hivyo vitu. Huyo ndio aliyesababisha haya mengine yote, kukagua EFD machines, lakini yote alikuwa anatafuta namna ya kujilinda na hizo milioni 2 alikuwa anazitaka, ambazo mfanyabiashara huyu aliamua sasa azikabidhi mbele ya jeshi la polisi, na hiyo ndio ilikuwa moto mkali. Kwa hiyo huyo asimame kazi, lakini pia mzigo wake urudishwe. Tunaamini nyaraka hizo mpaka polisi amethibitisha ziko sahihi. Haya mengine yote yanayofuata huku mbele ya kukatiwa umeme na kila kitu, mkuu wa mkoa atashughulikia.
Na mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Leo tumeona tufunge safari na kufika hapa Kariakoo, eneo linaitwa Mtaa wa Kongo. Na baada ya kuwa tumefika hapa, tumekuja kwa jambo moja tu. Mwaka 2016 kuna bwana mmoja mfanyabiashara anaitwa Ramadhani. Yeye ni mfanyabiashara hapa Kariakoo na biashara yake kubwa anauza mikoba na vitu vingine mbalimbali. Sasa aliingia mvutano baina yake yeye na TRA hapa Tanzania kuhusiana na masuala ya kodi, na mwaka 2019 kama tunakumbuka, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa na mkutano na wafanyabiashara pale katika ukumbi wa Anatoglo ulioko Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Na bwana Ramadhani akapata nafasi ya kuweza kuzungumza mbele ya Waziri Mkuu, akazungumza kilio chake kuhusiana na namna sekeseke lilivyo baina yake na TRA. Na katika mazungumzo yake ikatokea kwamba afisa mmoja wa TRA akasimamishwa kazi na Waziri Mkuu. Lakini baada ya hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana, mwaka 2019, alikuwa na mkutano pia na wafanyabiashara Ikulu.
Kwa hiyo yule mwananchi mizigo ile biashara yake imekaa miaka 3. Amerudishiwa mwaka huu mwezi wa 4. Sasa jambo hili halikubaliki.
Sasa Waziri Mkuu, bado hapo usinisahaulishe hapo hapo ndio.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Hapo ndio patamu. Kamishna, unawajua hao waliokuwa wameshika?
Kamishna wa ndani
Wewe wataje hapa majina kusudi tushughulike, tusikae na watu hawa.
ndio.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Yule kijana tunaye pale, ni kweli mzigo ulikamatwa 2015, nimekuja kurudisha juzi hapa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuingilia kati. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alimuita yule kijana akamwonya.
Nataka jina lake, wewe kuitwa na Waziri Mkuu. Nani jina lake?
Jina lake nitakupatia Mheshimiwa, nimelisahau kidogo, lakini
Wako wangapi?
walikuwa watatu.
Basi hao watatu wote, umenielewa?
Ndio Mheshimiwa.
Kamishna wa TAKUKURU kawashike wasondeke ndani, alafu wapelekwe mahakamani. Alafu wakati watakapokuwa mahakamani, Kamishna Jenerali wa TRA huo umewasimamisha kazi. Unajua lazima tufike mahali watu tujifunze vizuri. Lakini TRA mkapige hesabu, wewe kamishna wa jenerali, ile biashara yake imekaa kwa miaka 3, mumulipe fidia.
Je, agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia je, agizo lililotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli limetekelezwa?
Kwa kweli mpaka sasa hivi ni mwezi wa 9 sasa toka maagizo yametolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayajatekelezwa na maafisa wa TRA. Na labda kwa kifupi labda niweze kuwaelezea kwanza, kwa sababu wakati rais anaagiza maagizo hayo tayari mimi nilikuwa na mgogoro ambao ulikuwa umedumu kwa miaka 3, huu ambao rais aliutolea maamuzi. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 10 2016.
Niliingia na mzigo kutoka ulikuwa umetoka Afrika Kusini ambao nilipitia boda ya Tunduma, nililipia mzigo ule, nyaraka zote za serikali nikakabidhiwa, nikatoka Tunduma nikaja mpaka kufika Dar es Salaam hapa. Na kila checkpoint nilikuwa napita mzigo ulikuwa unakaguliwa, wanajiridhisha na nyaraka zile, wananiambia niende. Lakini cha ajabu kufika mkoa wa Dar es Salaam Tumbezi kwa Msuguri ndio kulipoanzia tatizo. Maafisa wa TRA walikamata mzigo ule wakawa wameomba rushwa ya milioni 2 akiwa ameambatana na maaskari wale. Kwa mimi nilikataa kutoa rushwa ya milioni 2. Kitendo cha kukataa kutoa rushwa ya milioni 2, basi ule mzigo nao maafisa wa mamlaka mapato nao polisi waliamua kuuziwia toka tarehe 30 mwezi wa 10 2016. Sasa wakati mgogoro unaendelea, niliendelea kufuatilia ili niweze kupata mzigo wangu. Lakini nilichokuja kukutana nacho baada ya kufika mamlaka ya mapato, wakajua kwamba mimi afisa mwenzao nimemnyima rushwa milioni 2 na maaskari. Nilitarajia kwamba ningeweza kusaidiwa baada ya kumuona in charge wa kikosi cha First aliyokuwepo kipindi hicho, lakini matarajio yangu ya kuzaa matunda. Nilichokutana nacho, labda ndugu waandishi wa habari, kuna barua hii hapa. Hii notice waliamua kuusizi ule mzigo. Hii ni karatasi ya pili walionikabidhi. Niliendelea kupigania haki yangu ili nihakikishe mzigo wangu umerudi. Ndipo nilipoanza kuandika barua sasa, nikawa nataja na tuhuma. Kilichokuja kufata tarehe 6 mwezi wa 12 2016, sasa ikabidi nikaamuliwa sasa ili niupate ule mzigo baada ya kukataa kutoa rushwa milioni 2. Kuna barua hii hapa tena nilipewa na kikosi cha First. Hii barua inaonyesha kama inavyoonyesha, niliamuliwa ule mzigo kwanza nilipe faini ya dola 10,000 za Kimarekani. Pia nikaamuliwa kwamba nilipe pesa ya Kitanzania milioni 18 na kidogo. Baadaye pia na hata ile milioni 2 ambao walikuwa wameiomba kwa njia ya rushwa nikakataa kuitoa, na yenyewe kwenye karatasi ukiangalia hii hapa imeandikwa, na yenyewe wakaiandika pia nilipe na hiyo milioni 2 kama kwa njia ya fine. Sasa ikabadilika kuhamishwa kutoka kwenye rushwa, wakaamua sasa nilipe kama faini. Nilipopata barua zote hizi hapa mimi sikukubali. Majibu niliowajibu niliwaambia mimi siko tayari kulipa hata shilingi 100, kwa sababu tayari mzigo wangu huu umeshalipiwa kodi na hakuna kodi inayolipwa mamlaka mapato mara mbili, sasa siwezi kulipa. Baada ya hapo mgogoro uliendelea. Baada ya kuwa umeendelea ndani ya miezi 8 nahangaika kila siku napanda teremka kufuatilia mzigo wangu niweze kupewa, lakini sikupata mafanikio ya kupewa mzigo ule. Kilichokuja kunikuta ndani ya miezi 8 ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 6 2017. Siku hiyo niko uwani, alikuja katika wafanyakazi wa 16, alikuja mfanyakazi mmoja anaitwa Mayasa Ali. Akaniambia Babu Rama, kwa sababu mimi kwa hapa Kariakoo na jina langu maarufu naitwa Babu Rama. Akaniambia Babu Rama, kuna watu wawili mwanamke na mwanaume wako dukani. Wamefika wametuuliza wana shida na mmiliki wa duka, lakini sasa hatujui ni watu gani. Nikaambia pana, msiwe na hofu kulingana na mgogoro nilionao mimi na mamlaka mapato. Msiwe na hofu, mimi ni mfanyabiashara halafu nafahamiana na watu wengi. Sio kila anayekuja ni afisa wa TRA, ngoja nije niwaone. Kweli nitoka uwani nikaja moja kwa moja, nilipofika dukani hicho chumba cha pili, nikawakuta kweli mwanamke na mwanaume. Nikawasalimia, hamjambo? Wakasema hatujambo. Nikawauliza, nyinyi ndio mna shida na mmiliki wa duka hili? Wakasema ndio. Nikaambia mimi ndio mmiliki wa duka hili. Nilivyoyatamka hayo, yule mwanaume akaniuliza swali kwamba unataka kutuambia hili duka kama mnavyoliona kweli kuanzia hili duka lote linakoanzia na linakoishia linamilikiwa na mtu mmoja? Nikaambia ndio, mimi ndio mmiliki wa duka hili. Baada ya kuniuliza kitu hicho nikapata mashaka. Nikamwambia bwana, samahani, swali uliloniuliza ni zito. Sasa kwa sababu sheria ya nchi yetu hatuna kikomo kwamba ukifikia hatua fulani usitafute, aidha usifanye biashara. Hatuna sheria hiyo kwa nchi yetu. Nataka niwatambue nyinyi wakina nani. Nilipomwambia hivyo, mwanaume ndo alipoingiza mkono mfukoni kwake akatoa kitambulisho. Nikakiomba. Nilivyokiomba kukisoma nikakuta kimeandikwa Kenneth Philip Kato. Na mwanamke alikuwa na pochi, akachukua pochi yake akafungua, akanipa kitambulisho. Nikakuta kimeandikwa Kisa Abrahamu. Nikamwambia karibuni. Nikabidi niwaulize, jameni, sasa naona labda nyinyi na mimi tuna mgogoro sasa una miezi 8. Leo ndo mmekuja kunichukua ili niweze kuja kuchukua mzigo wangu? Yule mwanaume akajibu kwamba hapana, si kilichotuleta hapa, duka lako linauza vitu bila kutoa risiti. Nikaambia haitotokea na Haijawahi kutokea. Nikamwambia kwanza sikilizeni, mimi nina mgogoro na mamlaka ya mapato ambao una miezi 8, na kila siku hapa mnakuja kunisumbua zaidi ya safari 4 5, kundi moja likitoka baada ya masaa mawili lazima lije kundi lingine. Nimekuwa naishi bila amani. Kwa hiyo nilishawaomba sana wafanyakazi wangu wajitahidi kwa vyovyote vile wasiuze kitu chochote bila kutoa risiti, na kweli wanafanya hivyo. Nikamwambia hasa bwana, tusipige kelele. Naomba uniletee raia ambaye amenunua kitu halafu hajapewa risiti, tofauti na wewe afisa wa TRA. Akasema kwamba bwana, raia aliyonunua kitu kwa kupewa risiti hakuna, mimi mwenyewe ndo nilinunua mkufu dukani kwako sikupewa risiti. Kweli akaingiza mkono mfukoni kwake akatoa mkufu wa 500. Akasema aliununua lakini hakupewa risiti, lakini hakutaja aliununua lini. Ilibidi mimi nicheke, nikamwambia bwana, sikiliza, mimi najua kabisa kwamba umetumwa, lakini kwa kosa hilo mwambie aliyokutuma hamjanipata. Kwa sababu dukani kwangu hapa mimi siuzi urembo na wala sijawahi kuuza urembo. Biashara yangu unavyoiona hapa, kuna simu, nauza simu, nauza vifaa vya simu, nauza mikoba, nauza mikeka, nauza viatu, nauza na nguo. Ndio biashara yangu. Na hapa kwenye duka langu naloliona, miaka yote nafanya biashara hapa Dar es Salaam. Kila mwaka huwa nakata leseni 5 kulingana na biashara zile ambazo nilizonazo. Basi nikamwambia kwa kosa hilo umenikosa. Basi baada ya kumwambia hivyo, yule mwanaume akasema sasa bwana, inatakiwa duka lako lifungwe. Hiyo ni tarehe 10 mwezi wa 6 2017. Nikamwambia haina shida kwa sababu mko juu ya sheria, fungeni. Halafu siwezi kushangaa kufungwa kwa duka langu kwa sababu mmeweza kuzuia mzigo miezi 8 ambao umelipiwa kodi, sidaiwi chochote kwa kosa la kukataa kutoa rushwa ya milioni 2. Kwa hiyo mmeona bado hamjanikomesha kitu chochote kile, sasa mmeamua mje mfunge na duka langu ili nisiweze kufanya biashara, nisiweze kuishi. Nilivyotamka hayo, yeye alichukua simu yake akapiga. Aliowapigia sikuwa najua anampigia nani. Baadaye akakata simu hiyo, akarudi tena akapiga simu nyingine. Alipopiga simu nyingine anambia njoni hapa haraka sana kwa Babu Rama na Magufuli duka lifungwe. Dakika 10 ni nyingi, walikuja maaskari wanne na uniform sawa wamevaa. Mara wakaja na maafisa wa TRA na maafisa wa Yono wa kampuni ya Yono hii ya madarali. Walipofika tu wale maafisa wa nani wa Yono wao walifika tu wanashusha nini? Mageti. Kama mnavyoona ile duka langu lina milango mitano ya kuingia nini dukani. Mikubwa iko minne, mdogo mmoja ule wa katikati, baadaye mtafanya nini? Nitawaonyesheni. Ule mdogo kazi yake ni mimi nautumia duka nikifunga, mimi naishi hapa na familia yangu. Na katika wafanyakazi 16, 9 walikuwa wanaingia na kutoka. Wa 7 walikuwa wametoka mikoani, nilikuwa naishi nao hapa hapa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe na familia yangu tulikuwa tuko watano. Kwa hiyo nilikuwa naishi na familia ya watu 12. Basi nikamwambia jameni, kama mnafunga hili duka, hii milango minne inahusika na duka. Huu mlango mmoja mdogo ndio nautumia mimi na familia yangu. Kwa hiyo naomba kama mnafunga, fungeni hii milango minne, huu mlango mmoja mdogo muache, ndio nautumia na familia yangu na sina mlango mwingine. Baada ya hapo sasa kuna geti kule nyuma. Wakafunga lile geti, wakaweka na kufuli yao. Mimi nikawekwa chini ya ulinzi. Nilivyokuwa chini ya ulinzi, familia tayari walishatolewa na wafanyakazi wote walishatolewa. Hapo unapopaona hapo mbele hapo kulikuwa kuna sefu yangu, nitawaonyesha sasa hivi nihamishia kule. Nikawaambia jameni, sasa kama pamoja kwa mnafunga duka hili, humu kwenye sefu kuna milioni 62 na kuna dola 6,200. Naomba basi niichukue fedha yangu. Walichokisema yule afisa wa TRA na wale askari, huruhusiwi kuchukua kitu chochote kile, wewe sasa hivi ni mtuhumiwa, uko chini ya ulinzi. Kwa twende nje. Nikaanza na kusukumwa. Kulikuwa kuna Land Cruiser ya maafisa wa TRA. Nilikuta kuna maafisa wengine zaidi ya watano wako mle kwenye gari. Kwa na mimi nikapakiliwa kwenye ile gari, nikapelekwa kituo cha polisi Msimbazi majira ya saa 5 asubuhi hiyo. Nilivyofikishwa pale kituo cha polisi, nikatolewa amri niwekwe ndani na wale maafisa wa TRA wakazuia nisipate dhamana. Kwa kuanzia saa 5 nilikuja kupata dhamana ya tabu. Nilipata dhamana tabu saa 1 jioni. Kilichotokea sasa, ikabidi sasa nikaandaliwa mashtaka, nikapelekwa nikashtakiwa mahakama ya mwanzo iliyokuwa Upanga tarehe 19 mwezi wa 6 2017. Baada ya hapo nilikana mashtaka. Baada ya kukana mashtaka hili, ikaamuliwa sasa kwamba kesi ipangwe tarehe 3 mwezi wa 7. Tulivyoenda tarehe 3 mwezi wa 7, basi wale maafisa wa TRA wakiwepo walikuja muongozana na wakili wao. Baada ya kutajwa kesi ile mbele ya mheshimiwa mahakama ya mwanzo, kulikuwa kuna wazee wa baraza wawili. Mimi nikasomewa shtaka, nilivyosomewa shtaka nikakumbushwa shtaka langu kwa sababu nilikuwa nishapata dhamana ya 80,000 wadhamini wawili. Nilivyosomewa shtaka langu, basi alinyosha mkono yule wakili Wa upande wa TRA, akaiomba mahakama kufuta kesi ile. Akasema, Mheshimiwa Hakimu, ninaomba tufute kesi hii aliyoshtakiwa mshtakiwa, kwa sababu mahakama yako hii haina uwezo kusikiliza kesi hii aliyoshtakiwa mshtakiwe. Hakimu akamuuliza, samahani, wewe unaongea kama nani? Akasema, mimi naongea kama wakili wa TRA. Hakimu akamuuliza, yule alikuwa ni mwanamke, akamwambia, hebu naomba uisaidie mahakama, nyinyi wanasheria mnaruhusiwa kuja kuongea mahakama ya mwanzo? Akasema hapana. Abidi akaomba samahani, akamwambia pili, hata hii kesi mliomshtakia mshtakiwa ya kufanya fujo, akataja kifungu si 200 na ngapi hakimu, mahakama yetu ina uwezo wa kuisikiliza kesi hii na kuitolea maamuzi, lakini kwa sababu mnaomba kufuta kesi hii, mpe mlalamikaji mwa kesi hii, kwa sababu mko naye, ndo ayaombe au maombi mbele ya mahakama. Kweli ikafanyika hivyo. Ilivyofanyika hivyo, yule Kenneth Philip Kato ndo akaomba maomba sasa kufuta kesi ile. Kwa baada ya hapo sasa nikapata hifadhi Vingunguti kule na familia yangu. Wafanyakazi wale walikuwa wametoka mikoani walirudi kwao na nini. Tarehe 9 nikapigiwa simu mwezi wa 11 na namba ngeni, niko Vingunguti hapo majira ya saa 5. Akaniambia kwa siku ya Alhamisi, akaniambia kwamba naongea na Ramadhani Hamisi Ntunzwe. Nikamwambia ndio naongea na Ramadhani Hamisi Ntunzwe. Akasema mimi ni mwanasheria wa TRA, naitwa Grace Julius Makoa, tulikuwa tunakuomba kesho uje katika ofisi za TRA Kipata, tuna kikao na wewe juu ya duka lako lililofungwa na mizigo yako. Nikasema haina shida. Mimi nikakaa nimelala, alikuwa ameniambia nifike saa 4. Ilivyofika asubuhi nimeamka mapema, nikaoga, nikajiandaa, nikapanda gari. Nikamchukua na kijana wangu, nikamwambia twende unisindikize, lakini tukifika kwenye zile ofisi wewe usiingie, ubaki nje. Nilivyofika tu pale nikaingia mle ndani, nikaomba kuonana, nikamwambia jamii, naingia mle ndani nikawakuta kuna askari polisi wawili na wamevaa uniform, nikawasalimia, nikamwambia jamani, samahani, nina shida na mwanasheria anaitwa Grace Julius Makoa. Sasa na shida nayo, akaniambia chumba chake ni hicho hapo. Nikaingia. Nilivyoingia basi nikamsalimia. Nilipomsalimia akanijitambulisha kwanza, nikamwambia bwana, mimi ndo Ramadhani Hamisi Ntunzwe ulionipigia simu jana, kwa hiyo nimefika. Nilivyoyatamka tu hayo, yule akaniambia, yule mwanasheria akaniambia, bwana, si unajua sisi TRA tulikushtaki kwa kesi ya kufanya fujo tarehe 10 mwezi wa 6 2017. Nikaambia ndio. Baadaye tarehe 3 tukaomba kufuta kesi hiyo. Nikaambia ndio. Sasa leo tunakupeleka mahakamani, twende tukakusomee shtaka la kesi iliyokuwa inakukabili, halafu then tukakufungulie duka lako. Sasa tulipofika pale kituo cha polisi, tunaingizwa tu pale counter, yule mama mkuu wa kituo aliyoko pale akaniona. Na tuko na wale maafisa, akamwambia bwana, huyu mzee leo tena amefanya nini? Yule maafisa wa TRA akasema tunampeleka mahakamani kwenye ile kesi tulikuwa tumemshtaki. Sasa mimi nikasikiliza yule mama mkuu wa kituo mwenyewe akasema, nyinyi kesi mliokuwa mmemshtaki si mlikuja wakati tunaandaa mashtaka kwenda kwa mwendesha mashtaka wa serikali ili atoe maelekezo, nyinyi TRA mlikuja kuomba kufuta kesi hii na tulishaifuta hapa, kesi haipo. Sasa kwa nini mnaendelea kumsumbua huyu mzee wa watu? Mimi alivyoyatamka nikamwambia mama, hapana, mimi siogopi kushtakiwa hata kama wana kesi 100 zaidi yangu, kwa sababu tayari walishanijeruhi, mizigo yangu wameziwia, duka langu tayari wamefanya nini? Wamefunga, naishi maisha ya tabu. Watoto wangu sasa hivi hawasomi, walishanijeruhi. Nikamwambia mimi ni kilichonileta hapa, mimi ndio nimewalazimisha hawa, walitaka kunipeleka mahakamani kimya kimya bila kujulikana kwamba naenda katika misingi ipi. Mimi ndio nimelazimisha kwanza wanilete hapa. Kwa kilichotuleta hapa, nimekuja kutoa taarifa. Iwapo nisipopatikana, mjue walionibeba ni hawa. Kwa nilichoamua kukifanya kwa kupitia wakili Alphonse Katemi, nilienda ofisini kwake nikaonana naye. Baada ya kuonana naye nikamwambia, bwana, mimi na matatizo na mgogoro mkubwa sana na maafisa wa TRA pamoja na polisi na kampuni ya Yono. Kwa nilikuwa naomba unisaidie ili niwapeleke mahakamani ili mahakama iweze kutoa maamuzi ya kufunguliwa kwa duka langu. Kwa kuwa kuna kesi walionishtaki wakati kesi yao inaendelea, ili ambayo inaenda kubambikiziwa makosa matatu, basi na mimi niendelee kupata nini? Niendelee kufanya biashara. Kweli nilifungua kesi mahakama ya Kisutu ambao nilikuwa nawakilishwa na wakili Alphonse Katemi, ambayo kesi hiyo ifungua ilikuwa si ya kudai chochote kile, ilikuwa ni ya kuiomba mahakama itoe amri ya kufunguliwa kwa duka langu juu ya TRA na Yono. Kesi hiyo kweli kawa inaendelea. Sasa baada ya sasa kwa sababu nataka duka lifunguliwe, tulichokubaliana kwenye kikao hicho, TRA wao wakaniomba ile kesi nilikuwa nimewashtaki Kisutu na Yono nikaifute, na wao ile kesi waliokuwa wamenibambikizia makosa matatu iliyokuwa mahakama ya Samora tayari ambayo ilihamia sasa hivi Kinyerezi, na mimi nikafute nini kesi yangu.
Kwa sababu kesi hiyo ilikuwa imepangwa tarehe 22 mwezi wa 11. Siku hiyo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 11, zimebakia siku mbili. Basi tukakubaliana hivyo, kikao kimemalizika. Na tukaambiwa kwamba tarehe 22 tukishaenda mahakamani, wao yule wakili wao ataenda kufuta ile kesi. Ikishafutwa basi niende ofisi za TRA, kibali kilishaandaliwa ili mimi nifanye nini? Nisaini ili duka lije lifanye nini? Lifunguliwe. Na tulichokuwa tumekubaliana, wakati duka linafunguliwa lazima tuwahusishe viongozi wa serikali za mitaa wawepo na polisi wafanye nini? Wawepo. Na kweli siku ilipofika tarehe 22, mimi nilivyotoka tu pale tarehe 20 nikampigia simu wakili wangu na nikamwambia, bwana, leo tumefanya kikao na maafisa wa TRA, tulichokubaliana wamekubali sasa duka langu wananifungulia duka langu. Wakishanifungulia duka langu tarehe 22, tarehe 24 tukutane tena mamlaka mapato kama vitu vilivyokuwa tumekutana. Halafu sasa ili wakanikabidhi nini ule mzigo, na then waangalie ni kiasi gani ambacho wanaweza wakanifidia kwa muda ambao walikuwa wamezuia mzigo wangu na muda ambao walikuwa wamefunga duka langu. Nikamwambia haina shida, tukawa tumekubaliana hivyo. Lakini cha ajabu sasa, mimi nilivyowasiliana na wakili wangu nikamuomba akafute kesi ile mahakama Kisutu. Tulivyofika tarehe 22, tulivyoenda mahakama ya wilaya ambayo nilikuwa nimeshtakiwa ile makosa matatu. Basi kwa sababu wakili wangu nishamwambia na yeye alishafanya process ya kuandikia mahakama barua kufuta kesi ile. Sasa wakati kesi imetajwa, basi wakili wangu akamwambia, vipi, si mlishakubaliana na mteja wangu na nini? Yule mwanasheria wa TRA Grace Julius Makoa akamwambia hakimu kwamba bwana, kesi yetu hii inaendelea. Kwa kweli nilipata mshtuko mkubwa sana na sikuamini kilichokuwa kimetokea, kwa sababu kikao tulishakubaliana. Mimi kesi yangu tayari nishamwambia wakili wangu akaiondoe, lakini wao wakasema kesi inaendelea. Kwa hiyo kesi ikafanya nini? Wakili akasema haina shida, tuendelee. Umeelewa? Na tulivyoendelea, mimi nilivyotoka hapo, lakini nikafanya nini? Nikatekeleza tu kama tulivyokuwa tumefanya nini? Tumekubaliana. Nilivyotoka nikaenda mahakamani, nikaenda ofisi za TRA. Nilivyofika kuna kibali hichi hapa. Kumbe toka tarehe 16 mwezi wa 11 2017 walikuwa walishaandika kibali cha kufunguliwa duka langu hichi hapa. Lakini nilienda kusaini tarehe 22 mwezi wa 11 2017. Nikasaini kibali hichi hapa ambacho kibali kinajieleza vizuri. Wao wenyewe wanasema kwamba duka langu lilifungwa kwa mujibu wa sheria na leo linakuja kufunguliwa kwa mujibu wa sheria. Sasa duka likawa limefunguliwa. Huyu hapa mwakilishi wa huyu hapa sasa ambaye ni mwakilishi wa TRA na kampuni ya Yono. Naomba muione hii picha hii hapa. Hapa sasa ndo anafungua makufuli yaliyokuwa yamefungwa kwenye duka langu na maafisa wa TRA pamoja na hiyo kampuni ya Yono. Nafikiri anaonekana vizuri hapa, alikuwa anafungua nini? Mageti. Akamaliza kufungua mageti. Na katika tukio sasa tukiwa tuko ndani, unaiona picha hii hapa. Hapa ni sehemu ambapo kwa pale ndani baadaye mtapaona. Hapa na maana wakati tulikuwa limefungwa, kumbe watu walifanya nini? Walipanda juu wakabandua bati, wakakata singibodi, wakaingia ndani. Kuna lile bomba lile pale nitaonyesha baadaye. Kwa hapa palifanya nini? Walipitia waizi. Haya, kuna picha hii hapa mnayoiona pia. Hii ni sehemu ambayo ilivunjwa ya duka. Kwa walibandua sehemu nyingi tu, sasa sijui walikuwa wanaingia kwa muda gani. Hii hapa naomba muione. Kuna nyingine hii hapa, nitaenda kuwaonyesha kwamba wapi waliingilia. Hii hapa ambao na hii pia ndo tuko dukani tena tukaendelea kupiga nao nini picha. Hili sasa ni wakati wa nini? Wa tukio duka sasa baada ya kufunguliwa ndo tukakuta sasa hapa nilikuwa na kabati hizi za simu mnazoziona. Nilikuwa na kabati 20 za simu zilizokuwa zinafanya kazi, zilikuwa 16 kwa wale wafanyakazi, kwa sababu kila kabati moja anakaa muuzaji mmoja. Zile nne zilikuwa zina mzigo na zenyewe, lakini inakuwa kama balance, na hata kama simu mtu ameiuza kule labda imepungua, anachukua anafanya nini? Anauza. Kuja kuingia kama unajua, kuna chumba cha kwanza ni hicho, hiki ni chumba cha pili, hiki ni chumba cha tatu. Kuna store. Kuingia kwenda store tulikuta mali yote iliyokuwa store, store ilikuwa store tatu. Store zote mali waliiba. Kuna chumba changu baadaye nitawaonyesha nilichokuwa nalala mimi. Nilikuwa nimeweka kitanda tu na godoro, halafu ni chumba tu ni kikubwa nitawaonyesha na chenyewe baadaye. Lakini ile mizigo ya simu, kwa sababu unajua simu zinakuwa na gharama kubwa hizi za smartphone, unakuta simu inaenda 500,000, 600,000 mpaka 800,000 milioni. Kwa hiyo zile simu za bei nilikuwa nazo nani ndani. Pia nilikuwa na chumba kingine nitawaonyesha kule ambacho kwa na store kwa ajili ya kuweka nini? Mizigo ya mizigo ile ambayo ina thamani kubwa. Na kama unavyoona duka langu hili, yani ilikuwa ni duka pamoja na store, hata kama ungeshusha container mbili zilikuwa na uwezo wa kuzipanga humu humu dukani, mizigo haipanga na ikakaa tu vizuri na nini na store. Baada ya kufunguliwa duka sasa, mali yote ikawa imeibiwa. Nilipata hasara ya milioni 821. Yaani mzigo ulioibiwa ikiwemo na ile pesa Taslimu ambao ni milioni 62 na dola 6,200. Kwa hiyo ikapelekea kupata hasara ya milioni 821. Sasa baada ya hapo sasa kukuta duka langu limeibiwa, mali yote imeibiwa, hakuna kitu. Kilichonikuta, athari niliyoipata. Dada yangu, hili duka nilikuwa na dada yangu ambaye alikuwa ndo msimamizi wa mali yangu. Baada ya kukuta sasa mali imeibiwa, dada yangu alipata mshtuko. Mpaka hivi tunavyoongea alishafariki, alifariki, ule mshtuko ulipelekea kifo chake. Mke wangu huyu ambao nimewaonyesha huyu hapa. Unamuona alivyo huyu hapa. Unamuona mke wangu huyu hapa, ndio mke wangu. Humu ndani mwakilishi huyu wa TRA waonyesha kiwepo na viongozi wa serikali za mitaa, alichanganyikiwa akawa mwehu. Alifungwa kamba siku hiyo hiyo na akapelekwa Muhimbili chumba cha wenda wazimu. Akawa amekaa kule, ukimkuta na habari tu TRA wamemwonea mume wangu, mali zetu wameiba na nini, ilimtesa sana mpaka hivi tunavyoongea hajakaa sawa. Wakaniuliza kwamba umshtakiwa ni nani kwenye kesi hii? Nikaambia mshtakiwa kwenye kesi hii namba 1 ni TRA, kwa sababu walifunga nini duka langu. Namba mbili ni kampuni ya Yono. Namba 3 ni askari waliohusika kwenye tukio hilo, kwa sababu askari kazi yao ni usalama wa raia na mali yake, lakini na wao walinithibitishia kwamba wanaweka mlinzi. Sasa inakuwaje mali duka langu limeibiwa wakati kuna mlinzi na analipwa laki ngapi? Laki moja. Kwa ile miezi 6 kama ningekuwa nilikuwa nimetenda kosa, ina maana nilikuwa nadaiwa milioni 18 kwa ajili ya nini? Ya mlinzi. Lakini kwa kuwa mahakama baadaye ilionekana kwamba sina kosa, kwa sikuwa nadaiwa kitu chochote kwa sababu sikuwa nimetenda kosa lolote lile. Basi baada ya kumaliza kuwataja nani TRA mshtakiwa namba 1, mshtakiwa namba 2, yo kampuni ya Yono na polisi wenyewe. Yule mama mwenyewe ambaye ni mkuu wa kituo akasema hapana, polisi wangu hawahusiki. Kauli aliyosema, polisi wangu hawahusiki kwa sababu walishuhudia tu kwenye tukio. Nikamwambia haina shida. Ndio alichokisema yeye, nikamwambia haina shida. Sasa baada ya hapo wakaniuliza unamshuku nani ambaye anaweza kuwa labda unaweza kuwa unatetesi naye kwamba labda ameiba mali yako na nini. Nikaambia bwana, mimi simshuku mtu yoyote yule, ila najua kabisa kwamba mali yangu imeibiwa na maafisa wa TRA wenyewe na Yono. Nadhani hata askari wanaweza kuwa wamehusika kwa sababu kwenye tukio walikuwepo, kwa sababu hata nataja milioni 62 na wao si walikuwepo, na ile dola 6,200 ilikuwa kwenye safe ilivunjwa. Hii karatasi kuna majina ya watu na namba za simu zilizokuwa zikitumika kufanya mazungumzo. Wakati duka langu limefungwa tarehe 10 mwezi wa 6 2017, tarehe 21 mwezi wa 8 2017, majira ya saa 11:55 jioni. Umeelewa? Kuna mfanyabiashara maarufu hapa nchini mkubwa. Umeelewa? Alimpigia simu afisa mtendaji aliyekuwepo Kariakoo hapa, akawa anafanya naye mazungumzo, akimpa habari kwamba lile duka, akamfahamisha kwamba duka langu yeye ndio ameshirikiana na watu wa TRA kufanya nini? Lifungwe. Ndio aliwapa hela watu wa TRA walifunge, na hivi tunavyoongea kwamba duka langu, duka la Ramadhani nimemkomesha tayari, mali simu zote zilishaibiwa, yamebakia maboksi matupu, mali yote imefanya nini? Imeibiwa. Wakati anampigia simu wanaongea uzuri, na mimi nikawa na yule afisa mtendaji na rekodi yale nini mazungumzo. Na kwa nini nilikuwa naye na nikarekodi mazungumzo haya? Tayari tarehe 10 na ilikuwa tarehe 19 ndio alipoanza yule mfanyabiashara maarufu hapa nchini kumtafuta mtendaji. Tayari mimi nilikuwa na kesi nayo iliyoanzia kwa nani? Kwa mtendaji, nikawa nimemshinda. Ndio akawa anampa taarifa, akamwambia bwana Ramadhani duka lake lilifungwa na nini, na huyu mtendaji alikuwa ana habari kama duka limefungwa. Akamwambia kweli, ndio akamuelezea taarifa zote kwamba na mali ishaibiwa. Hiyo tarehe 19 mimi nilikuwa mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo. Baadaye nikapokea simu kutoka kwa ofisa mtendaji, nikamwambia kaka Rama, uko wapi? Nikamwambia niko Tabora. Akaniambia bwana, mimi nimepigiwa simu na mfanyabiashara yule mkoa na mgogoro naye hapa kwangu. Ameniambia kwamba duka lako lilifungwa, sasa ni miezi miwili duka lako limefungwa na TRA, ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akasema bwana, ameniambia kwamba na mali tayari imeshafanya nini? Imeshaibiwa. Nikamwambia kweli? Akasema ni kweli. Nikamwambia haina shida. Nilikuwa na Nissan Patrol. Nikawasha gari nikarudi. Tarehe 20 nikaralia, nikaamkia hapa. Asubuhi saa 4 nikampigia simu yule afisa mtendaji. Nikamwambia bwana, mimi nishafika Dar es Salaam, naomba tuonane, muda gani tutakuwa na nafasi? Akaniambia saa 10.
Mimi ilibidi niende nikakutana naye. Nilivyokutana naye kwa sababu hebu niambie, ni kweli hizi habari na nini? Tukaongea naye, akaniambia bwana, hizi habari ameniambia kadha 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 kadha. Sasa wakati tunaongea na huyo mtendaji, mimi nikawa na rekodi yale mazungumzo. Hata yale ambayo alinipigia tarehe 19 nikiwa Tabora niliyarekodi, sikuamini. Basi nikasema basi haina shida. Nikamwambia hasa bwana, naomba ufanye mawasiliano naye huyu mfanyabiashara. Umeelewa? Mpigie simu, ukishampigia simu halafu fanye kama unaongea naye ili ujue kitu gani kinachoendelea. Akampigia nini? Ikabidi akasema sasa kesho ambapo ni tarehe 21 sasa hii mwezi wa 8 2019. Akaniambia kwa nikama tukapanga tukutane tena saa 10 pale pale Barakuda. Nilichukua shilingi 5,000. Nikamwambia bwana, hebu 5,000 kwa sababu hebu nunua vocha uweke kwenye simu yako. Alivyompigia ndio wakaanza hasa nini? Mazungumzo. Nikamwambia weka round speaker na mimi nisikilize ili niamini. Kwa hiyo akaeleza kila kitu, alieleza kila kitu mpaka akasema kwamba yeye na ndio alikuwa anawapa hela maafisa wa TRA wasinipe mzigo wangu. Wasinipe mzigo wangu. Na ndiye ndio alikuwa anawapa pesa na duka langu lifanye nini? Lisije likafunguliwa. Kwa alieleza kila kitu. Baada ya kumalizika nikasema sasa hapa nimekuwa na ushahidi. Kwa sababu kipindi kile amenipigia tarehe 19 niko Urambo, ilikuwa ni mazungumzo ya mtendaji yule mfanyabiashara, sikuwa nimepata sauti yake. Hata kama ningesema niitumie ile isingenisaidia kitu chochote, ningeona labda ni propaganda tumepanga na nani na mtendaji. Kwa hiyo nilichomuomba nikamwambia hasa bwana, baada ya mwisho wa mazungumzo sasa nilishajiridhisha. Nikamwambia naomba umwambie mtakutana tena tarehe 24 kwamba unasafiri. Kweli tarehe 24, tarehe 24 mwezi wa 8 2017 saa 2:30 usiku nirudi tena kukutana na yule afisa mtendaji, nikarudi nikampakia kwenye gari tukaenda kule kule. Tulivyofika kule nikamwambia hebu sasa, na akampa tena hela aweke vocha kwenye simu yake, akaweka. Alivyoweka akampigia yule mfanya biashara, akarudi akaeleza yote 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 kila kitu. Hivi ninachokuambia hiyo kodi ya mazungumzo ninayo, umeelewa? Halafu tulivyomaliza sikulizika, sikuishia hapo. Tarehe 19 mwezi, tarehe 13 mwezi wa 9 2017, majira saa 1:18 jioni nikarudi tena nikakutana na huyu afisa mtendaji, akampigia, nikiwa yani nafanya hivyo kwa kutaka nijue kinachokuwa kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo aliongea kila kitu akuficha, ndio hizi namba za simu nimemwambia zimetumika na muda wake na nini, nikawa nimeziandika. Kwa nikakaa kimya. Kwa nikabaki sasa nikaona ngoja nisubiri kweli nione. Siku likifunguliwa duka langu utakuta limeibiwa. Kweli ile tarehe 22 mwezi wa 11 2017 nafunguliwa mali imeibiwa, tayari nishapata nini? Taarifa. Sasa yuko kwa hapa kwa kifupi na maana kwamba ichukue. Sasa wale polisi sasa siku hiyo walivyoniuliza unamshakia nani? Mimi nilichokifanya, mnataka mjue naye mshakia ngoja nika waletee flash. Siku ambayo ni ya nini? Ngambia kesho nitawaletea flash msikilize. Nikawapelekea flash ile, kwa sababu zile flash baada ya mazungumzo haya niliziandaa zilikuwa zaidi ya 30. Niliona moja ikipotea ama ikiferi nyingine ifanye kazi. Nikahifadhi kwenye kompyuta tatu. Umeelewa? Na ndugu zangu, kila ndugu yangu nilikuwa nampa flash zaidi ya tatu afanye nini? Akae nazo. Nikawapelekea. Mpelelezi wa kesi ile alikuwa Afande Nuhu na Afande Pili. Nikaambia sikilizeni, akiwepo na yule OCCID wenyewe waliofika. Wakasikiliza ile taarifa yote mwanzo mwisho. Da, wakasema basi, kwa sababu duka lilivyofunguliwa tumekuta mazingira haya haya ya huyu mtu anayoyazungumza. Kwa hiyo hakuna nini? Hakuna shaka. Kwa huyu moja kwa moja alifanya nini? Alihusika. Kwa hiyo akasema inabidi huyu afanye nini? Akamatwe. Na kweli zikafanyika juhudi za kwenda kumkamata, kwa sababu tunajua tajiri sasa kukamatwa kwake ni kazi, ni shughuli. Sasa kwenda kumkamata sasa, nadhani walikuwa wanafanya naye biashara, ikashindikana kuweza kufanya nini? Kumkamata. Lakini mimi kwa jitihada zangu baada, kwa sababu tayari nishapata RB, nikatoa, wakaniomba nitoe ushirikiano na wale wengine, kwa sababu si walikuwa wanataka, kwa sababu kukaa na watu vizuri. Mimi ndio nilikwenda kumkamatia wapi? Nikaenda kule nikamvinzia, kwa sababu pale Kisutu kuna kuaga na maaskari. Na alivyofika tu mahakamani pale nikamwambia jameni, na arabia huyu mfanyabiashara. Nilivyoonyesha na nini, wakamweka alikuwa na kesi pale. Ilivyomalizika kesi yake, wakamweka chini ya ulinzi. Walivyomweka chini ya ulinzi, wakapiga simu kituo cha polisi, nikatafuta taxi pale, wale maskari wawili tukambeba kumleta kituo cha polisi Msimbazi, akawekwa ndani. Alivyowekwa ndani, yani mpaka wale afande Nuhu na afande Pili walilazimika kufunga simu zao, zilipigwa simu za kila aina, yule mtu aachiliwe. Alilala kituo cha polisi siku hii moja tu, mtu amesababisha mali ya zaidi ya milioni 986. Baada ya hapo sasa wakaniambia basi, kwa sababu tushawapata hawa wanne na wanahusika moja kwa moja, tunawaunganisha na hawa maafisa wa TRA na kampuni ya Yono, wote tunawaandalia charge tuwapeleke nini mahakamani. Tarehe 22 mwezi wa 11, si ndio nitoa maelezo? Na pamoja kuwa waliohusika kuiba mali yangu, mimi kama mwenye mali niliweza kutoa ushirikiano, Na kuwaonyesha, umeelewa? Ndani hawakuwahi kupelekwa mahakamani mpaka hivi tunavyozungumza leo, ile kesi mpaka leo haijafikishwa mahakamani. Watu wa kampuni ya Yono waliofunga duka langu na wale maafisa wa TRA ndani ya toka 2000 na toka tarehe 22 mwezi wa 11 2017 hawakuwahi kuhojiwa na jeshi la polisi wala kukamatwa mpaka siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 2019, wakati waziri mkuu ana mkutano na wafanyabiashara uliofanyikia wapi? Anatogu. Umeelewa? Lakini ile kesi niliendelea kufuatilia polisi. Mbona watu washtakiwa wapelekwe mahakamani? Kwa sababu tayari ile ilikuwa ni jinai. Halafu na maana kwamba kesi ile ile ya kwangu yale ilikuwa ina jinai na madai. Kwa madai ilikuwa ni kudai mali yangu ya duka iliyofanya nini, iliyofungwa. Na uzuri nikamshukuru Mungu. Hata ile miezi 6 ambayo aliweka mlinzi wao alikuwa analipa 100,000 kwa siku. Ina maana alikuwa itakiwa nilipe milioni 18. Baada ya kushinda kesi ile, na maana sikuwa nadaiwa chochote kile na TRA wala Yono. Kwa hata yeye mlinzi wanamlipa wao kwa pesa yao. Umeelewa? Baada ya hapo sasa nimekaa. Sasa bahati nzuri ile mwezi ambao nimepanga umalizike kwanza, ilivyofika tarehe 1 mwezi wa 3 2019, tena majira saa 3:30 ndo nikapata taarifa ya mkutano wa waziri mkuu kwamba naongea na wafanyabiashara. Basi na mimi ndo nilipoenda Anatogo pale, nilipofika nikakaa. Baada ya kukaa pale, kilichotokea kama dakika 15 waziri mkuu akafungua mkutano ule. Aliyofungua mkutano ule wachangiaji wakaanza, baadaye na mimi nikanyosha mkono nikapewa maiki. Ndio nilipotoa kero yangu juu ya taasisi ya TRA na polisi na TANESCO, kwa sababu tayari nilianza kushambuliwa na taasisi zote za serikali. TANESCO walikata mnao umeme hapa miezi 4, nilikuwa sina umeme bila sababu yote ile, kwa support nini TRA. Basi baada ya kutoa ile kero, siku hiyo waziri mkuu ndo alipoamuru yule afisa wa TRA asimamishwe kazi.
Huyo ndio aliyesababisha haya mengine yote, kukagua EFD machines, lakini yote alikuwa anatafuta namna ya kujilinda na hizo milioni 2 alikuwa anazitaka, ambazo mfanyabiashara huyu aliamua sasa azikabidhi mbele ya jeshi la polisi, na hiyo ndio ilikuwa moto mkali. Kwa hiyo huyo asimame kazi, lakini pia mzigo wake urudishwe. Tunaamini nyaraka hizo mpaka polisi amethibitisha ziko sahihi. Haya mengine yote yanayofuata huku mbele ya kukatiwa umeme na kila kitu, mkuu wa mkoa atashughulikia.
Baada ya hapo mkutano kumalizika, akatoa maelekezo akamwambia Ramadhani Hamisi Ntunzwe, kesho na kuomba saa 2, saa 3 uwe umefika Ikulu.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.